Particular highway. Now, parents across the country were Monday evening racing against time to have vital documents to enable their school-going children register for personal identification numbers ahead of Tuesday's deadline. The National Education Management System registration targets learners in primary and secondary schools, their teachers as well as non-teaching staff in schools. And starting this year, the national examination candidates will use their identifiers instead of index numbers. The pins are also meant to enable the ministry accurately account for resources allocated for free primary and secondary education. Already, some parents are raising concern, asking for the government to admit the children in schools and give them time to get the birth certificates. I want us to now have a conversation here with all right, let's listen into some of the parents before we move into the interview currently.
Wamechukuliwa saa 7. Niliambiwa saa 7 ya usiku. Mimi nililala kwa gate. Tukaumwa na umu mpaka asubuhi saa 2. Tukaambiwa tukuje kwa hiyo hema. Saa hii hakuna, hatujui kama tutapewa ama tutapewa, tutaambiwa nini.
Sasa utapewaje na kama namba zimepeanwa saa 7?
Namba zimeshapeanwa saa 7.
Utapewa aje?
Sasa tutafanya nini?
Tunakuja usiku kama saa 9. Tukikuja tunapata wengi wamelala hapa, hatuhudumiwi. Namba tunapata zishapeanwa. Sasa zikipeanwa ni watu 80 mwisho. Wale wengine tunaambiwa turudi kuje wiki ijayo Thursday.
Na hapa nimelala siku 3 na sijapata chochote. Kile kinanitoa huko nikujie hapa. Sasa naomba kama serikali inaweza ituongezee maofisa ya kupeana birth certificate.
Niko na siku 2 mfululizo na mimi siyafanikiwa.
Now, for those parents in that particular clip that we've just run, hope is rife that even if it takes a long time, they still will get their birth certificates for their children because, after all, they're Kenyans and are entitled to the documents. However, there's a group of children who have no hope whatsoever getting that particular document simply because they were born in Kenya to stateless parents. Such parents are not recognized by the Kenyan government. They do not own identity cards and they are simply not entitled to getting birth certificates for their children. We have one such parent here in studio joining me for a conversation. He is Mushawa Ndoro. Thank you very much, Asante, for joining us here on KTN News Desk.
Karibu.
Tuambie, how has this been for you?
Hili jambo limeanzia zamani kidogo, ni historia ndefu, sababu vile wazazi wetu walikuja wakitoka Zimbabwe na neno la Mungu wakihubiri. So in fact tumekuwa hapa, tumezaliwa hapa, kama mimi tumesomea hapa. Tuko wengi, wengine wanaishi Kiambaa, wengine wanaishi Githurai, wengine Kinoo na wengine wako pale Hurlingham. Kwa kusema ukweli, haya mambo tumejaribu, hata wazazi wetu mwanzo wakati walifika katika Kenya ilikuwa 1960s na wakapokelewa vizuri mpaka wakaenda kuonana na hayati Mzee Jomo Kenyatta akawapatia zile alien cards. Sasa kufikia sasa hao wazee wote wamekufa. Wale wamebaki kuanzia sisi na wamama wajane. Sasa imefikia tu mwaka uliopita kufikia wakati huu serikali iliposema kila mtoto lazima awe na birth certificate. Na hii maneno ya national ID tumekuwa kila wakati tukijaribu tukijaribu tukijaribu, ikawa kila wakati tunapoenda katika afisi za serikali tunaambiwa maneno yenu yanatatuliwa. Kufikia last year ndipo tulikutana na wanahabari wakaweza kutukutanisha na watu wa UNHCR. Tena hapo ikawa tena mpaka wazee wakaitwa kule immigration office Nyayo House, wakaenda wakaonana na Bwana Kihalangwa na kukasemekana watu wajiregister, wajiandike yani kwa kitabu maneno, majina. So hiyo yote ikafanywa ikapelekwa, mpaka saa hizi bado hatujapata majibu haswa.
Lakini sasa changamoto kubwa ni hili jambo la watoto, sababu sasa watoto hakuna vile wanaweza pata hizi birth certificates ikiwa wazazi wale hawana vitambulisho.
Yeah. Mko idadi ya watu wangapi hivi?
Watu nikidhania ni wengi, wanaweza pita zaidi ya 3,000. Ndio
Unasema mmezungumza na serikali, hamsaidiwi.
serikali zilizopita, ndio kuanzia hata kwa Moi, kama mimi nimesoma wakati huo, niliingia shuleni 1974.
Yes.
Unaona, imekuwa tu ni vipindi hivyo hivyo mpaka saa hizi.
Tunaelezewa kuwa wazazi wengine wamefika mahali they're paying people, wanalipa watu kujifanya ni wazazi ndio wapate stakabadhi hizi. Could you confirm that?
Actually si hivyo. Kile kilichopo ni kwamba especially mahali tunakaa Kiambaa, watoto wamekuwa wakifanyiwa registration at the time of birth, wanapewa notification. Sasa wanapoenda offices zile za birth kule, sasa ndio wanafika wanaambiwa ndio uko na hii notification, lakini we kama mwenyewe huna kitambulisho hatuwezi kukusaidia. Na already zile forms zile ambazo chief aliajaza na akapeleka kule, ikifikia sasa pale mambo yanakuwa mazito.
So kwa hakuna wazazi wanalipa wengine ili waweze kupata PIN.
No, no, no. Hapana.
Yes.
Isipokuwa sasa unasikia kama ni watu wengine, kuna wengine matapeli anaweza kuambia yes, nipatie shilingi 2,000, lakini hizi vitu ni fake documents.
Sasa mtafanyaje ili kuhakikisha watoto wenu watapata hizi PIN?
Tunaomba serikali itusaidie, serikali iweze kutusaidia, sababu hao watoto vile wanavyokata nao tunasema bado ni Wakenya, unaona, na wanahitaji usaidizi, kwa sababu kuna uwazi wa kuonyesha hao watu ni Wakenya. Ni kama ile historia ya wa Makonde, unaona. Kwa hivyo tunaomba hili jambo sana tusaidiwe, sababu ni jambo tumejaribu miaka nenda rudi. Sasa mpaka wakati huu mikakati ya serikali imekuwa ni ile mizito. Wakati uliopita hata ilikuwa saa zingine tunaenda afisi za masomo, unaona, kule kama kule kwa district, wakati ule wengine wanaweza pigia kama hawa ni maheadmasters simu, wanawaambia hapana, wacheni hao watoto, mambo yao inashughulikiwa na serikali. Lakini sasa kwa wakati huu imefikia sasa mambo yamefikia kikomo. Ndio
Kuna deadline ambapo watu wazazi wanatakiwa kuleta hizi stakabadhi za watoto wao. After all these children get these birth certificates, we unaona watoto wenu watakuwa kwa hali gani shuleni?
hapo ndo tunaona kuna ugumu, sababu kule afisini unless hawa wakubwa wa civil registration wawe kuna njia wanaweza tusaidia ili at least tuweze kupewa, sababu maneno yetu yako ndani ya serikali yanajulikana, yako ndani ya serikali, waweze tu kupewa a relief, at least watoto waendelee kwenda shuleni badala ya kukaa manyumbani, sababu hao watoto wataangamia na wataathirika.
Mmejaribu kuzungumza na Ministry of Education?
Wizara ya Elimu kwenye yenyewe si sana hatujawahi kuongea naye, sababu hiyo miaka iliyopita hatukuwa na shida, lakini wakati huu sasa ndio kumekuwa na hilo tatizo. Ingawa hata ni vile tuliongea na Wanja kidogo huyu wa UN, akasema anaenda kuongea na hao watu wa civil registration, na kufika mpaka wakati huu bado hatujapata majibu juu barua ile aliandika, mimi aliniambia aliandika on Friday, na so hapo ndio mahali tu tumeshawahi kujaribu kuona kama tunaweza saidika. Ndio
Sasa kufikia hapo mtafanyaje na watoto wenu? Nasema mko idadi ya watu karibu 3,000, mko na mipango gani?
mipango ni kwa serikali. Hatuna njia ingine, sababu ile serikali tu ambayo imetutunza ndio hiyo hiyo tu ambayo inaweza tusaidia, sababu hata kuanzia kule mashinani kama ni machifu wanasema mtoto akipatikana akizurura, hilo jambo mzazi lazima awajibikie. Unaweza shikwa na ushtakiwe, unaona, sababu serikali haina ubaguzi. Lakini sasa kwa ikifikia sasa mambo kipindi ya mastakabadhi, hapo ndio shida inatokea. Ndio
Watoto wenyewe wanasemaje? I want to assume there are some wanafanya class 8 mwaka huu, kuna wenyewe wamefanya class 8, wanafanya form 4. What are they saying?
watoto unaona kile kinachofanya wakitoka shuleni wanakuja kama mahali niko Kiambaa, wamepewa Muguga Primary School, wamepewa makaratasi ya walimu, nendeni mjaziwe na uje na ile photocopy ya birth certificate. So sasa kama ni mtoto anajua tu mzazi Yeye mwenyewe ndiye atashughulika. Haya maneno mengine ya kwamba kwa serikali tuko na hii shida, watoto hawezi wakaelewa, hawezi wakajua. Lakini watoto wako na morali ya kusoma na wanataka kusoma kama watoto wale wengine.
Hii miaka yenye imepita wamekuwa wakijisajili kwa mitihani, the national exams.
Wamekuwa wakijisajili sababu hakukuwa na haya maneno ya birth certificate. Wamekuwa wakijisajiliwa, hata wengine wamesoma, wameenda mpaka form 4 wamemaliza, lakini shida inarudi pale pale chini sababu ya hizo vital documents. Ndio.
Hii kikundi hiki ya Yuseni Shona, is it the Shona, mnaishi wapi?
Ndio. Yes. Tunaishi mahali kunaitwa Kiambaa.
Yes.
Ya Kiambaa na Githurai na Kinoo. Ndio.
So mumetapakaa Nairobi hii.
Yes.
Okay. So unasema hamjaongea na Wizara ya Elimu, deadline ndio hii inapita.
Ndio. Ndio.
Which minister have you spoken to, Cabinet Secretary, so far?
Kwa wakati huu unaona, wakati tuseme kulikuwa na maneno ya uchaguzi, unajua ni kama pale serikali haikuwa bado imejengwa. Sasa wakati huu ndio umeona inaonekana at least Mheshimiwa Uhuru ameweza kureconstitute ile nani cabinet.
Yes.
Sasa hapa pengine ndio tunaweza anzilisha mikakati ya kwamba tuone ni wapi tunaweza kimbia, tunaweza saidiwaje, vitu kama hizo.
Umetaja UNHCR, imewasaidiaje kufikia hapa?
Wale walianza kutusaidia upande wa maneno ya kuongea na immigration, ikiwa ilikuwa ni maneno ya vitambulisho. Wakati ule hakukuwa na hili jambo la maneno ya birth certificate. Kwa hivyo yale maneno ya vitambulisho na maneno ya certificate yamekuwa at least kidogo kuna utofauti. Lakini sasa inaonekana hili jambo wakati limekuja, haya mambo yameshikana yote, yakawa kitu kimoja. Na in fact tunaweza sema hata kule kwa immigration register yetu tushapeleka kulingana na vile wamekuwa wakituelezea. Si ati tumeanza wakati huu, ni mambo yameanzwa tangu zamani kutoka 70s mpaka wakati huu, sababu wazazi wetu waliingia hapa 1960s.
Asante sana kwa kujumuika nasi hapa.